Sasa tuangazie taarifa nyingine, mtazamaji, ambapo ni ya tanzia. Watu saba wameripotiwa kufariki kwenye ajali mbili tofauti kwenye kaunti za Machakos na Kitui. Watano kati yao walifariki kwenye ajali iliyohusisha matatu mbili za abiria 14 na lori huko Kingaatuani katika kaunti ya Machakos na Kitui. Wengine wawili walifariki kwenye ajali katika barabara kuu kati ya Thika na Garissa.
Watu watano waliaga dunia jana usiku kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha matatu ya kubeba abiria 14 na lori katika eneo la Kingaatuani katika barabara ya Machakos kuelekea Kitui. Wengine watano walijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Machakos Level 5. Kulingana na dereva wa lori, gari hilo lilipoteza mwelekeo na kugonga matatu hiyo inayodaiwa kuendeshwa kwa kasi kubwa.
Tumefika hapa hapa, nikamwambia tuache, nasikia tu nilale hapa nyuma. Sasa ile kulala nyuma, nikasikia gari imetoa sauti kubwa sana, hata sikuelewa kutoka hapo vile imeendelea.
Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Machakos Level 5 ambako inasemekana wako katika hali thabiti.
Some had fractures after the x-rays. Then they were attended to. Plaster of Paris was applied and discharged home. In the morning, we only found two victims, whereby one went into theater for an operation, but he is doing well.
Kwingineko, watu wawili waliaga dunia papo hapo baada ya kuhusika kwenye ajali huko Kanginga katika barabara ya Thika kutoka Mwingi kuelekea Garissa, umbali wa kilomita 3 kutoka mjini Mwingi, kaunti ya Kitui. Kulingana na afisa mkuu wa polisi huko Mwingi, Nicholas Mutua, waathiriwa walikuwa wakitembea kwa miguu. Wawili hao waligongwa na gari la kibinafsi.
Hatujapata chanzo ya kilichosababisha ajali, lakini tunaelewa ya kwamba ilikuwa maybe ni uendeshaji mbaya wa magari, hasa wakati hii ambaye kuna curfew, uendeshaji ambaye sasa watu wanaendesha gari bila kuzingatia kuendesha gari mwendo wa kasi sana.
Mkuu huyo wa polisi amewaonya madereva dhidi ya kuendesha magari kwa kasi kubwa kupita kiasi wakati huu ambapo serikali imeondoa vikwazo vya usafiri hapa nchini. Katika ajali nyingine, watu wawili walijeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha lori na gari dogo la kibinafsi katika mpaka wa kaunti za Embu na Kirinyaga. Wawili hao wanatibiwa katika hospitali ya Embu. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.